Mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nipo.
Upo kama upo, lakini ulikuwepo huko utokako ndugu yangu.
Huku ni amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago.
Amani amani kama mbinguni. Yaani jamaa mmoja anauliza hivi huyo Santiago ni wa wapi? Jamaa mmoja hivi alikuwa anajaribu kuniuliza hapa. Hivi huyo jamaa huyo mnayemsema Santiago ni wa wapi?
Mm.
Anasema yuko Katoro ya Bukoba au yupo Katoro ya Mwanza.
Eh,
Makilembe nadhani yupo Katoro ya Bukoba kama sikosei. Makilembe, wanasemaje huko duniani?
eh. Tunasema amani amani, lakini sasa kwa Mfaransa amani hiyo haipo tena.
Kwa Mfaransa amani hiyo hakuna.
Kuna kwa sababu sasa makoloni yake yote naona yatapinduliwa, maana sasa yalianza kidogo kidogo, mara tukasikia Mali, ikatoka hapo tukasikia Guinea kule kwa nani Alpha Conde, ikatoka kidogo tukasikia hey, hapo wapi Burkina Faso, ikatoka tukasikia hii nini hapa Niger, sasa Gaboni kwa bwana nani Ali Bongo.
Mm-mm. Mm.
Sasa yote hayo makoloni ya Mfaransa. Sasa hii amani amani, tunasema amani amani kama mbinguni, sijui ni amani amani kama mbinguni wapi sasa?
Sasa si amani amani kama mbinguni, yaani huko mbinguni ndo kuna amani.
Eh.
Yaani amani amani kama mbinguni. Makilembe, unafahamu kwamba mbali na kwamba Afrika Magharibi imechafukwa kama walivyozungumza Umoja wa Ulaya ya kwamba Afrika Magharibi usalama umekuwa ni mdogo sana, yaani kwamba usalama ni mdogo sana Afrika Magharibi kwa ujumla, kulingana na ripoti ambayo ametoa Umoja wa Manyang'au ama Umoja wa Ulaya, na ndio maana walikuwa wanazungumza.
Mm,
Kumbuka Makilembe, kaskazini mwa Afrika ndio kulikuwa hakuna usalama kwa sababu ya uwepo wa makundi ya kigaidi, kwa sababu ya uwepo wa uasi wa hapa na pale. Ile sasa hivi sasa wamesema kwamba usalama ni mdogo Afrika Magharibi, kwa wanajiandaa kupeleka vikosi vyao Afrika Magharibi mwishoni mwa mwaka huu. Wanasema wanaenda kwa ajili ya kupambana na makundi ya waasi, makundi ya gaidi upande huo, na tunafahamu kwamba hawaendi kupambana na makundi ya waasi, isipokuwa wanakwenda kupambana ama kulinda rasilimali zao wao ambazo ziko hatiani ama zipo hatarini kuyeyuka ama kupotea ukanda huo wa Afrika Magharibi. Kwa hiyo hiyo amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago ni amani ndiyo ipo, lakini sasa kwa wenzetu Afrika Magharibi huko amani hakuna, au kwa Afrika nzima amani hakuna, sababu kule tunajua wenzetu wameamua tu kuliamsha, wameingia mtaani, mapinduzi kwa mataifa zaidi ya 7, wote ni Mfaransa.
mm,
Ukiangalia kama ulivyosema mwenyewe Alpha Conde Guinea, akaingia unani Mamadou, ukiangalia vile vile kule kwa Sisimi kule wapi Goita huko Mali ni Mfaransa, ukiangalia Niger ni Mfaransa, ukiangalia Burkina Faso ni Mfaransa, Afrika ya Kati Mfaransa yumo yumo na yeye. Lakini uje pia Cameroon vile vile, Cameroon pia Mfaransa yuko pale, na unaambia kuna mataifa mawili tu Afrika nzima wameanza kufikiria kufanya mabadiliko kwenye wizara zao za ulinzi. Kuna mataifa mawili ambayo Makilembe nadhani ameona mwenzako akinyolewa zako tia maji, mwenzako akinyolewa zako tia maji, ama wameona watumia ule msemo wa kwamba mzaa mzaa wa mbuzi, mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama.
mm,
Kwa hiyo wasije kawa wazembe. Kwa tumesikia taarifa kutoka hapo Rwanda ya kwamba Rwanda wamefanya mabadiliko makubwa kwenye wizara zao za ulinzi jeshini huko.
mm,
Lakini nakumbuka pia nadhani mwezi wa kama sio mwezi wa 3 wa 4, mbona mmoja pia nitumia taarifa kwamba Paul Kagame huyu Paul Kagame amefanya mabadiliko makubwa ndani ya jeshi lake na kutoa viongozi wa zamani weka viongozi wapya.
mm,
Paul Kagame nadhani pia Paul Kagame alikuwa ameona mbali zaidi.
mm,
Lakini pia vile vile ukiangalia Kongo pia Kongo hapo Kongo Kongo pia hakueleweki eleweki, Kongo hakueleweki, lakini basi Mwenyezi Mungu awalinde watu wa Kongo.
mm,
Lakini sasa ujinga huu tutaulea mpaka lini? Hamna anayependa mapinduzi, ila mimi mwenyewe Makilembe mapinduzi ya Gabon na wasiwasi nayo.
mm, mm,
Sikufichi, yale mapinduzi ya Gabon yale siyaelewi elewi, yani siwezi kuyasifu sana wala sijafurahia sana mapinduzi ya Gabon, japo tunafahamu ile nchi ya Gabon ni kanchi kadogo, lakini maskini, wana gesi, wana mafuta, wana uranium, wana manganese, wana madini. 88% ya Gabon ni nchi imefunikwa na misitu, wana kila, lakini nchi bado maskini. Kwa hiyo natamani mageuzi na mapinduzi yafanyike, lakini nani anayepindua analenga nini? Sababu huyu ambaye akapindua yeye mwenyewe pia kwanza ni wale wale, ni ndugu wa familia hiyo hiyo moja.
mm.
Anaitwa Nguema. Afu akina Nguema wana tabia ya kupindua wajomba zao. Ukienda pia Equatorial Guinea, ukitoka hapo Gaboni, Mwakyembe, Gaboni hiyo sawa, maana Gaboni iko Afrika ya Kati.
Mm. Mm.
Gaboni na Equatorial Guinea, afu Congo Republic, ukanda huo wa Afrika ya Kati Mwakyembe. Hapo pia kuna kanchi ka Nguema Obiang Mbasogo, moja ya kiongozi ambaye amekaa madarakani muda mrefu zaidi barani Afrika, nadhani zaidi ya miaka 45 kuelekea miaka 50.
Mhm.
Yeye mwenyewe pia huyu Nguema Obiang Mbasogo alimpindua mjomba wake Makasi ya Nguema 78 79.
Mm. Mhm.
Sasa unaweza ukajiuliza sasa Mwakyembe.
Mhm.
Yani hawa akina Nguema, ya Nguema mwingine wa Gabon kampindua Nguema mwenzake.
Eh.
Yaani wakina Nguema na Nguema wanapinduana. Alafu anamtoka Nguema anaingia Nguema, na Nguema aliyeingia huyu Obiang Theodore ama Theodore Obiang Nguema Mbasogo alimpindua mjomba wake Makasi ya Nguema 78 79 kama sikosei, akaingia yeye kuona kwamba wanasiasa wamefikisha Equatorial Guinea pabaya. Mwisho wa siku naye akaja kuwa kibaraka wa Mfaransa vile vile.
Mm. Mm.
Sasa hata hiyo Gabon yenyewe hiyo, mimi nina wasiwasi na utakuja kuniambia nani yuko nyuma mapinduzi ya Gabon.
Mhm. Mm.
Sioni kama Urusi. Mimi Gabon ningeona wa maana kama wangepindua wangewalika labda Wagner, ningesema hapa kidogo angalau kwamba wangepindua wangewalika Wagner, ningesema kidogo angalau.
Mm.
Tuna nchi ambayo ni rahisi sana kumrudisha kiongozi madarakani ni Gabon.
Mm. Mm.
Ni nchi ambayo pia ina wajinga wengi.
Mm.
Yaani ile Gabon, yaani mapinduzi ya Gabon mimi sijaelewa kwa nini yamekuja kuibuka, lakini naambiwa ni mara ya tatu kwa nchi hiyo kufanya mapinduzi ya kijeshi.
Mm.
Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1964 ambapo Mfaransa ndo aliingilia kati na nini, yani wao kwa wao wamevuruga. Wote ni vibaraka wa Ufaransa, wamevurugana wao kwa wao.
Mm.
Ufaransa kaingilia kati na mwisho wa siku basi maisha yakaendelea mpaka 67 alipokufa kiongozi aliyekuwa anaongoza taifa hilo, ndipo akaingia Omar Ali Bongo.
Mhm. Mm.
Omar Ali Bongo tangu 67 ndo akaingia yeye madarakani. Omar Ali Bongo ameendesha hiyo nchi kwa mfumo wa chama kimoja mpaka mwaka 1990, ambapo pale dunia nzima, maana miaka 960 kwenda 990 tulikuwa tunazungumzia single party system Afrika nzima, mfumo wa chama kimoja, ambao mfumo wa chama kimoja ndio mfumo ambao ulikuwa unakubalika na watu wengi bana Afrika, ili kuepuka wa Afrika kugawanyika.
Mm.
Ilikuwa ni single party system from 1960s up to 1990s. Lakini baada tu ya kuanguka ama kuporomoka, au soon after the disintegration of Russian Federation 1990s, mataifa mengi ya Afrika yakakosa sapoti, ikabidi warudi tena kwenye mfumo wa vyama vingi kulingana na presha kubwa ya Marekani na mataifa ya Magharibi. Kwa 1990 ndipo tukaona mfumo wa vyama vingi umerudi tena madarakani.
Mhm.
Hata hivyo Ali Bongo aliendelea nani Omar Bongo aliendelea kuendesha nchi na kukandamiza wapinzani miaka ya 90 mpaka umauti ulipomkuta mwaka 1900 na mwaka 2009.
Mm.
Mwaka 2009 ndipo mauti ulipomkuta akiwa amekaa madarakani kwa kipindi cha miaka 42.
Mm.
Miaka 42 Mwakyembe.
Mhm.
South Africa hii sasa unasema South Africa hii. Yes, ukiwa shauri wanachukia sasa miaka 42. Anakuwa Omar Bongo anakuwa ni mmoja ya kiongozi wachache bana Afrika ambao walikaa madarakani miaka mingi yaani mpaka amefia madarakani.
Mm. Mhm.
Alifia madarakani.
Mm.
Alikuwa na miaka na ameingia madarakani alikuwa na miaka 32.
Mm.
Alikuwa ni moja one of the youngest presidents in Africa kwa kipindi hicho.
Mhm.
Akifuatana na jamaa mmoja hivyo alikuwa hapo hapo hapo, alikuwa ni Rwanda, Burundi.
Mm.
Alikuwa ni mdogo kwa kipindi hicho. One of the youngest presidents in Africa. Umeona?
Mhm.
Ana miaka 32 kaingia madarakani.
Eh.
Sio, umeelewa? Haya, amekaa, alikuwa ni mdogo by the way, labda alikuwa ana nguvu ya kuendelea kuongoza sababu bado ni mdogo mpaka mwaka 2000 na ngapi?
Mhm. Mm.
2009. Miaka 42 jumlisha miaka 32 ni miaka 70 na ngapi?
Mm. Mhm.
Miaka 74 nadhani.
Yeah.
74 hapo. Alikuwa bado anaongoza nchi hiyo kwa muda wote huo, lakini kanchi Kenya kadogo.
Mm.
Kanchi kadogo Population sasa hivi ina watu milioni 2. Je, miaka hiyo walikuwa wangapi? Sasa hivi watu milioni kwa naye mwenyewe kwa uchache wa watu wale, Omar Bongo ilibidi aliwadhibiti wale watu.
Mm.
Kawadhibiti. Nchi na mafuta, nchi na gesi, nchi na uranium, nchi na madini ya manganese, nchi na madini mengi, nchi na ardhi, lakini makampuni ya yani sasa ndio maana nasema hivi Mwakilembe, kama huyu kiongozi ambaye ameingia sasa hivi, maana kuna dalili kama vile yani yeye kapindua nchi lakini hana mpango wa kuwafukuza Wafaransa.
Mm.
Sasa alipindua nchi ya nini? Sasa huyu ndio anatakiwa auawe.
Eh.
Na kama ataenda hivyo, kama atakuwa amepindua nchi alafu bado yeye mwenyewe anajenga urafiki na Wafaransa kwamba afukuze makampuni, afanye mabadiliko, yeye mwenyewe pia hana muda mrefu, hana muda mrefu atakuja kuondolewa pale.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hana muda mrefu sana.
Mm.
Fanya mapinduzi, leta mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Mhm.
Rasilimali zile zikawanufaishe pia wananchi husika kwa uchache wao.
Mm.
Weka nchi kadogo watu milioni 2, alafu eti asilimia 33.3 ni masikini. Kanchi kadogo ka rasilimali za kutosha, alafu eti GDP yake ni bilioni 21. Yani kwenye ranking Afrika yenyewe ni ya 20, ni ya 50.
Mm. Mm.
Kwenye ranking tu kwamba ya kwanza, ya pili, ya tatu, wao wana kwa GDP, in terms of GDP hiyo nchi ya Gabon ni nchi ya 50 in terms of, yani kwenye ranking tu.
Eh.
Sasa unajiuliza sasa, watu milioni 2 kweli unashindwa kuwanufaisha watu milioni 2? Watu milioni 2.
Mm. Mm.
Hata kuwadanganya tu kwa maji, kwani unashindwa watu milioni 2?
Mhm.
Sasa hii hawa viongozi wa wala ni matapeli. Yaani viongozi hivi viongozi wetu Mwakilembe wanakuwa wamekunywa maji ya chooni. Yaani wanakuwa wana shida gani?
Mm. Mm.
Watu milioni 2 Mwakilembe kweli? Lakini tusizungumze sana maana kuna ndugu yetu hapo Zanzibar.
Mm.
Nadhani kuna hivi ni Zanzibar ni Madagascar?
Labda itakuwa na itakuwa labda visiwa vya Komoro.
Madagascar. Visiwa vya Komoro.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe sasa unajiuliza sasa ameingia huyu ndugu yetu kijana ambaye na yeye pia ni familia moja. Yaani binamu kampindua binamu yake.
Mm.
Yaani ameingia huyu Bruce Bongo.
Mm.
Huyu Bruce anaitwa Bruce Nguema Bongo mwingine, yani Bongo Bongo.
Mm.
Katoka Bongo, kaingia Bongo, kaingia Bongo.
Mhm. Mm.
Ndo vituko vya hapo Gabon hapo.
Mm.
Na unaambia huyu bwana naye, huyu aliyeingia naye ni one of the very ni corrupt mania. Ni mwizi mkubwa, yani naye yupo katika mule mule, naye ana majumba Marekani, majumba si wapi, naye ni vile vile.
Mm.
Sasa ataweza?
Mnafiki.
Eti mwaka ataweza?
Mnafiki.
Na unajiuliza mwaka hivi sasa, hebu jiulize sasa kwa mfano.
Mm.
Wewe kiongozi, wewe mwenyewe ni tapeli.
Mm.
Hata hivi kwa sababu sasa yule mwenyewe naye ni tapeli. Naye unaambiwa na Marekani wako hivi. Na Marekani.
Mm.
Umeona? Ana uhusiano wa karibu na Marekani. By the way, haya mapinduzi yanayotokea, haya mapinduzi mara nyingi sana Marekani hawamgusi sana, wao wana dini wa Ufaransa tu. Dini wa Ufaransa tu.
Mm.
Ila mpaka sasa hivi bado hakuna tamko lolote lile dhidi ya Ufaransa.
Mm.
Hakuna bado mpaka sasa hivi hakuna.
Mm.
Hakuna. Kwa hiyo ndugu yangu, matokeo yake ni hao viongozi wetu wa Afrika wamekuwa ni watu ambao wanakaa madarakani mpaka wanajisahau, mpaka kuja kupinduliwa na ndugu na watoto, yaani mpaka unapindua na vijana.
Mm.
Wewe unakuwa ni mpuuzi kiasi kwamba, wewe ni mpuuzi kiasi kwamba mpaka sasa unaona sasa, yani mpaka unakuja unazeeka. By the way, ni mgonjwa Ali Bongo.
Mm.
Ali Bongo ni mgonjwa, aliingia madarakani miaka hiyo 2009, baada ya kifo cha baba yake. Ameongoza pale kwa miaka 14, ameparalaizi mguu mmoja, ana ugonjwa wa kiharusi, lakini bado alikuwa anang'ang'ana bado kwamba eti aendelee kubaki madarakani.
Mm.
Na ana utajiri wa kutosha. Miaka 55 yeye na familia yake amekaa madarakani.
Mm.
Baba miaka 42, mtoto miaka 14, miaka 56.
Wako madarakani.